Hey, Moi University, Moi University. We, kunaendaje? Jana nimewaona mmejaa kwa barabara mkiandamana, mkiambiaga William Ruto akuja aokoe university. Watu wa Moi University, mnasahau haraka sana. Mnasahau haraka sana. Mnasahau haraka sana. Nyinyi watu wa kabila sana. Ukabila iko hiyo university haijawahi onekana. Na tuliwaambia hapa like 7 years ago, tukawaambia hiyo university mkiendelea kucheza nayo venye mnacheza nayo itakuja kuanguka, na ikianguka itaangusha uchumi wa Eldoret. Hamukutusikia, mliandamana nyinyi wote Wakale, eh? Kufukuza a performing professor Ayiro. Mlishikana nyinyi wote. Wakati huyo nakumbukaga governor alikuwa Mandago, kulikuwa akina Sudi, kulikuwa governor mwingine alikuwa ametoka huko Nandi, kwa sababu hiyo siku nilikuwa Eldoret. Mkashikana nyinyi, mkashika Wakale wote, mkawaleta kwa barabara, mkasema hamtaki kuona Profesa Ayiro, mnataka mkale wenu wawekwe akuwe vice chancellor wa hiyo university. Sasa ameiangusha. Na wacha nikupee historia ya Profesa Ayiro. Pahali ako on a private university, pahali ana perform vizuri sana. Eh? Ni nini limebadilika? Hiyo ndio shida ya ukabila, na tumeishi kuambia Wakenya, wacheni ukabila, kwa sababu mkabila mtu yule mnateteaga ni mmoja, lakini ile makosa analetaga inakoseaga jamii mzima na community mzima. Sasa hiyo university ambayo ilikuwa baraka kwa watu wengi sana huko Eldoret, mabiashara zilikuwa mzuri. Sasa nyinyi hata nasikiaga venye pesa yenu kwa sacco nini zinakuliagwa zinaharibiagwa kwa sababu ya ukabila. Nyinyi watu wa Eldoret mumepewa city status, anzeni kubehave kama watu wako city. Hii ukabila yenu ndio inawakosea. Ona sasa university inaenda inaanguka, hamulipwi mishahara.